Na msisahau leo niko Kwanza napenda I am Brian, I'm Brian Chira. Tafadhali kwa Pastor T.
Kabisa kabisa kabisa.
Nachuka, unajua tunajulikana kwa mambo ya bike. Na sasa na mambo tuongelee sasa Julius akiwa Julius.
Iliboruni yani, lakini.
Ndio. So if you didn't subscribe channel is, kumbuka usubscribe in 1 2. Oya oya, mambo vipi, mambo vipi? Kama huja subscribe kwa channel hii kumbuka usubscribe, na kama hujaomba please do pray. Na leo basi niko na young leader ambaye 2027 mtakuwa mnamuona hapo kwenye issue mingi sana hapo Mombasa zikiwa zinasolviwa na huyu kijana. Hatuongelei leo, tunaongelea miaka mingine ijayo mingapi? Minne.
Ndio,
Kwa jina unakuita nani? Ili tu watu wajue kwanza, kuanzia majina, your visions na unategemea kufikia wapi katika dream yako ya kuwa kiongozi.
ndio, ndio. Asante sana Bwana Zablon. Kwa majina nafahamika kama Ali Khamis Ali, ikiwa nimetoka katika kaunti ya Mombasa, katika eneo bunge la Nyali constituency, na niko katika wodi ya Freetown.
Ndio.
Ndio,
Na unajua mimi nimekuwa sana inspired na vijana ambao ukiangalia sasa hivi kama bunge la Kenya lina vijana wengi ambao wako very wanaangalia future, wanaiangalia vizuri.
ndio, ndio, ndio.
Wewe unaonaje na future ya vijana wa pale Nyali au pale Mombasa unapokwenda kugombea future, unaionaje?
Ndio, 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 ndio. Kusema kweli vijana wengi tumekuwa na changamoto nyingi, hususan tukiangalia katika population ya Kenya, unapata idadi kubwa ama katika wale watu wanaojisajili katika mambo ya kura, unapata population kubwa, idadi kubwa ya namba inakuwa ni inatoka katika mayuthi.
Ndio.
Lakini tena kuna shida nyingine zenye zinatokezea tukiangalia katika upande ya uongozi.
I record?
Muda mwingi sana vijana wamekuwa wakisahauliwa, wakati ikifika kipindi cha kura wanakuwa ni wenye kupokea ahadi nyingi sana kutoka kwa wagombezi. Baada ya wagombezi wakishapata nafasi wanakuwa hawaonekani tena na vijana wanakuwa wamesahauliwa, ambapo wanakosa tena watetezi wao na watu wa kuwasaidia katika masuala yao.
Wanasahaulika. Kwa hiyo changamoto ambazo vijana wanapitia mpaka sasa hivi, wewe kama umeshazitako na ukaona utazisolveje?
Ndio, ndio.
Ehe.
Kwanza tukisema kwa ujumla, ambao tatizo la kwanza kubwa sana katika area yenye mimi natoka, katika eneo yenye natoka, tunakuwa na matatizo ya usalama.
Ndio.
Matatizo ya usalama hiyo inaletwa kutokamana na ukosefu wa ajira, kwa sababu niko na uhakika endapo kama vijana watapata nafasi ya kuweza kujimudu ama kukuwa busy, tusingekuwa na changamoto kama hizi za mambo ya hali ya usalama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nitahakikisha kwanza vijana wenye wako katika eneo langu, nitahakikisha kama vijana wako kama ni kazi, watu tumewapeleka katika makazi, mimi mwenyewe binafsi, kwa sababu hata mimi pia mahali nimetoka, na tukiangalia katika hao vijana wenye tumetoka nao, unapata kuna wengi wenye wamesoma hata kuniliko, ama kuna wengi wenye wako na mikakati mingi yenye kuniliko mimi, isipokuwa tu wale wachache ama wale wengi wao pia wenye wamesalia kando ni kwa sababu hawajapata ile motivation, hawajapata mtu wa kuwatetea.
Ndio. Ndio.
Unapata mtu amesoma vizuri, mzazi wake ameng'ang'ana kabisa kusoma, kusomesha mtoto wake, mzazi ameng'ang'ana.
Kabisa.
Mimi mwenyewe pia huwa napenda kujitumia mfano wangu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi pia nimetoka katika eneo hilo hilo na changamoto zangu ziko sawa sana na wale wengine.
Wala watu wengine.
Yeah. Ukiangalia mtu kama mimi nimesomeshwa na pesa ya chipsi. Mamangu alikuwa akiamka asubuhi, anaenda katika soko, anabeba viazi, anakuja anatengeza chipsi, kuhakikisha tu kama kijana wake amepata elimu.
Ndio.
Na hakuna furaha ama malipo yote yenye sisi watoto tunaweza kuwaregeshea wazazi wetu. Na kipindi mzazi pia akifanya swala kama hilo la kukuendea mbio ndio wewe upate elimu, anafanya hivyo kwa sababu wewe kijana ukuje ukuwe na nafasi ya kuweza kujitegemea katika jamii, uweze kujitegemea wewe mwenyewe, na pili pia uwe tegemezi katika jamii.
Ndio. Ndio.
Na unakuta sasa inakuwa ni kinyume cha hiyo. Licha ya changamoto zote na juhudi zote zenye wazazi wetu wamepitia kutuhangaikia sisi kusoma, inafika kijana amekuja amemaliza kusoma, alafu inakuwa ni kinyume sasa.
Ndio. Badala ya kusaidia
Badala ya kumaliza kusoma aweze kujisaidia. Kwanza mzazi yeye yaitwaje, furaha yake ni wewe tu mtoto mwenye uweze kujitegemea, lakini unakuja inakuwa ni tofauti.
kujiweza kujitegemea.
Inakuwa ni tofauti kwa sababu pindi mtu anapomaliza kusoma, watu wengi wanafikiri hapo ndo basi ndo mwisho wa maisha, wakati kuna mambo mengi tu yenye kama serikali inafaa uweze kuangalia mambo kama hayo.
Safi.
Wale vijana ndio tumeenda wamesoma, wamemaliza, ni nini kenye kitafata? Ni ajira, of course.
Safi.
Ndio.
Na katika kutaka kuwa kiongozi, ni nani role model wako mpaka sasa hivi unavyoona? Sababu kila mtu ana role model.
Mi kwa kweli naweza nikasema tu labda ni mimi mwenyewe ndo role model wangu mimi mwenyewe, kwa sababu ya na zile changamoto zenye watu wanapitia hususan katika sehemu ambao wanatoka, naona hakuwezi kutoka mtu mwingine katika eneo lolote ama katika nchi yoyote mwenye anaweza kaja akatatua matatizo yenye tuko nayo.
Role model. Ndio. Ndio.
Ndio, kama awali tu nilivyoanza kuzungumza, kama matatizo yangu ni sawa sana yale matatizo ya sehemu yenye natoka ya.
Ambao vijana wanayo. Safi.
Ndio,
Kuna kijana ambaye ako mahali na anategemea kwamba kura itatoka kwako au utaipata kura hii, lakini anategemea kwamba utamotivate kwa kupitia social media, kwa sababu kila kitu ni social media.
ndio, ndio. Ndio maana ndio, ndio, ndio,
Kuna siku itafika hata kura zitafanywa online. Tunaelekea hapo. Wewe social media zako, ili watu waweze kufuata mienendo yako, waanze kufuata wakiwa kuangalia, kweli huyu jamaa anafaa kuwa kiongozi wetu au la.
ndio, ndio, ndio,
Unaweza ukawaambia na wanaweza kukufuata kama ni possible.
ndio. Ndio, kwa sasa niko muda mwingi nakuwa natumia akaunti ya Facebook na nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Alafu wacha nikwambie tu mimi kitu kilicho ni motivate mpaka niingie katika social media, nimeingia katika social media tangu nikiwa nasoma, ambao ni tuseme takriban miaka 10 iliyopita.
Ndio.
Na nikiingia katika social media niliingia mojawapo ya kuwa siku kama hii nilijua itakuja itafika, nitakuja kutumia mtandao kama huu ili niweze kufikia ya hiyo ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu sana.
Ndio. Ndoto.
Kwa hiyo katika akaunti ya Facebook najulikana kama Ali Rochland, lakini hivi karibuni kutakuwa na bado haijakuwa
Mwenye simu, mimi mwenye simu,
Mabadiliko.
official ya, kwa sababu bado najaribu kujisogeza sogeza. Mimi ni mwanasiasa mchanga ya, na kwa hiyo
Ndio.
mimi ndio mwenye simu.
ningependa watu wote waweze kunikubali na waweze kunipatia sapoti na tushikane mikono
Habari ya masiku,
Safi safi.
tuhakikishe tu kama mwana wenu ndugu yenu umeniweka katika salama, ili niweze pia kuwashughulikia mukae katika sehemu salama.
maskini.
Kabisa.
Ndio,
Mimi maombi yangu ni mengi sana kwako na nashukuru sana kwa kuhost kwa channel hii yangu.
ndio, ndio.
Nadhanishia yale maswali ambao wananyali au wana Mombasa wangetaka kuyajua kutoka kwako yamewafikia.
Mbona nazipeana na ubaguzi? Aliona kurudisha kwao huko kwao kwanza ndo
Ndio, ndio, ndio,
Na nashukuru sana kwa kuwa kwa channel yangu na
apewa watu wa Mombasani.
ndio, ndio.
Mwenyezi Mungu akubariki na nakuombea sana mwaka 2027 wanapokwenda kutangaza kiongozi wa nchi jina lako liwemo.
Amin. Ndio, ndio, ndio. Asante sana. Bwana, asanteni sana na nashukuru kwa muda wenu na vile vile pia bado nahitaji support yenu sana, kwa sababu tukiangalia bado mimi kama nilivyosema,
Sitaki hakuna stima ya baharini.
Yeah.
mimi bado ni mchanga, siwezi nikasema kama najua siasa ama najua. Kwa hiyo ningekubali kukosolewa, ningekubali kuongozwa, ili mradi tu tuweze kutimiza yale ndoto zetu zenye tuko nazo.
Dada yangu mwambie toke
Safi sana.
Kwa hiyo asanteni sana.
Asanteni sana.
shauri yake.
Kama hujasubscribe kwa hii channel, kumbuka you have to subscribe by fire by force. Na kumbuka huyu ndiye kiongozi wenu mtarajiwa pale Nyali.
Asante sana watu wangu wa Kisauni, Mombasa at large.
Unaweza ukawaambia hata kinyumbani wako. Unajua ni vizuri mtu akisikia kwamba huyu mtu ni mzao wa nyumbani na anajua kuongea kinyumbani.
Ndio, ndio. Bwana, watu wangu wa Kisauni, tukianzia mwanzo wa soko Mjinga huko hivyo, ama tuanze tu Swalina. Tuanze Swalina, tukiingia mitaa ya kwaitwaje ku Barcelona, tukuje tena Majengo Mapya, tukuje tena Mlaleo. Mimi nimetoka Mlaleo Ashura.
Kabisa.
Ndio, lakini vijana sote ni wamoja, sote ni wamoja, ndio.
Wote ni wamoja.
Kwa hiyo asanteni sana.
Mbarikiwe na have a great time. Na shukrani sana.
Asante sana. Asante sana.
Hiyo nimepata.
Huko hata.